Viazi vitamu ni kati ya vyakula vyenye umuhimu mkubwa mwilini kwa kuwa vina viinilishe na dawalishe zinazoweza kukinga na kutibu baadhi ya maradhi. Hiyo ni kulingana na utafiti uliofanywa na Taasisi ya Chakula na Dawa nchini Marekani, USFDA. Ndani ya makala hii ya Sayansi na Jamii inatazamia umuhimu wa ulaji wa viazi vitamu kwa afya njema kwenye mwili wa mwanadamu kiujumla. Unapokula viazi vitamu utakuwa unapata vitamini vingi tofauti tofauti vikiwemo vitamini A, vitamini B5, vitamini B6, vitamini C pamoja na vitamini E. Ukila viazi vitamu unapata madini ya potassium, magnesium, zinki, wanga, sukari ya asili, nyuzi lishe, beta carotene na choline zinazosaidia kustawisha ngozi ya mwanadamu na kuifanya kuwa nzuri. Pia viazi vitamu kivila husaidia mtu kupata usingizi mzuri zaidi. Nayo taasisi ya afya nchini Marekani NIH inasema kwamba vitamin A vinapatikana kwenye viazi vitamu na vinasaidia kupunguza kasi ya kuzeeka. Taasisi hii imethibitisha kwamba mlaji wa viazi vitamu anaweza kuimarisha afya ya macho yake. Kulingana pia na mganga mbobezi wa magonjwa ya macho kutokea hospitali ya Duke Marekani, mganga Jill Corey amethibitisha kwamba upungufu wa vitamin A inasababishwa na sehemu ya jicho inayopokea mwanga kuharibika na kusababisha uoni hafifu. Nayo utafiti uliofanywa na kituo cha kitivo cha sayansi ya lishe cha Harvard Shule Kuu ya Afya ya Jamii HSPH imethibitisha kwamba beta carotene inayopatikana kwenye viazi inapunguza uwezekano wa kuweza kupata saratani ya kudhibiti maradhi ya moyo, pumu na kupunguza kasi ya mwili kuweza kuchakaa. Utafiti huo umebainisha kwamba dawa lishe huwasaidia wanawake kutengeneza vichocheo muhimu wakati wa ujauzito. Pia utafiti umegundua kuwa madini ya potassium yaliyopo kwenye viazi vitamu vinasaidia kupunguza uwezekano na kuweza kupata shinikizo la damu ambayo kwa kitaalamu huitwa high blood pressure. Viazi vitamu navyo vinasaidia kuondoa madini visivyohitajika mwilini ili kuboresha ufanyaji kazi wa moyo, kuboresha mapafu, kuimarisha kinga ya mwili na ni chanzo kikubwa cha beta carotene. Umuhimu mwingine ni kwamba viazi vitamu ni chanzo cha madini chuma vikiwemo potassium na calcium. Vile vile viazi vitamu vina nyuzinyuzi ambavyo husaidia kupunguza kasi ya ufyonzwaji wa kisukari kwenye damu. Hii husaidia kudhibiti kiwango kikubwa cha kisukari kwenye damu, kukinga mwili na kuboresha umeng'enyaji wa chakula. Pia viazi vitamu ni kati ya vyakula ambavyo vinapendekezwa kwa mama mjamzito. Uwepo wa kirutubisho cha beta carotene pia huweza kutumika kama antioxidants ambayo husaidia kupunguza madhara ya maumivu ya viungo, hulinda afya ya mapafu, hivyo ni vyema kutumiwa kwa watu wenye pumu pia. Vitamin D kwenye kiazi kitamu ni muhimu kwa afya ya meno, mifupa, moyo, ngozi na vitamin B6 ni muhimu kwa kulinda mwili dhidi ya matatizo ya shambulio la moyo na kiharusi. Vitamin ni chanzo kizuri cha madini chuma ambavyo vinatokana na viazi vitamu na husaidia uundaji wa seli nyeupe na nyekundu za damu, hivyo kufanya kuwa wa kupambana na tatizo la ukosefu wa damu mwilini, yani anemia. Hata hivyo pia viazi vitamu vimesheheni nyuzi nyuzi ambazo ni muhimu kwa umeng'enyaji wa chakula tumboni na husaidia kukinga dhidi ya maradhi ya saratani ya utumbo pamoja na ukosefu wa kupata choo. Niliye kuandalia na kukuletea makala hii ya sayansi na jamii. Jina langu ni Daniel Agweyo.